Uso wa Mungu tusiuone, tubaki gizani. Daudi alijikuta yani alikuwa anaona muda mwingine kwa yuko kwenye giza nene, japokuwa yuko ikulu. Anatoka ikulu na anakaa chini, anavaa nguo za magunia, anamtafuta Mungu akimwambia Mungu, naomba unisamehe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wengi hawana moyo wa toba, lakini pili, hawana muda wa kuonyesha mapenzi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Hawana muda wa kuonyesha mapenzi kwa Mungu. Kuna wakati Mungu muonyeshe mapenzi yako kwamba unampenda. Amua kufanya jambo binafsi ambalo wengine hawalifanyi, wewe lifanye. Kumuonyesha mapenzi Mungu ya kwamba Mungu, kwa kweli mimi nakupenda. Alafu ambao hawajafanya unawafanya kuwa faili lako la kudai. Mungu, si uliona kuna wengine walishindwa kufanya, mimi nikafanya. Sasa mbona tunataka kuishi maisha yanayolingana na wale ambao hawakufanya? Inakuwaje? Lazima Mungu akutokee. Bwana asifiwe. Jamani, kitu kinachoitwa dhambi ni kitu kibaya sana. Kinazeesha mapema. Wengine mko hapa huenda wala hamkustahili kuwa wazee namna hiyo, lakini kwa sababu ya dhambi. Wengine huenda mko hapa ni wazuri sana, lakini kwa sababu ya dhambi tu na maswala, lakini kumbe ukiacha dhambi, nyinyi ni bonge la handsome jamani, beautiful. Wewe ni bonge la beautiful. Mpe Yesu makofi jamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu naomba fungua kitabu hiki cha Wakorintho. Ukiwa rafiki wa Mungu utaishi maisha matamu sana. Wokovu jamani ni raha. Nani jamani? Kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 6. Paulo anawaambia kanisa la Korinto. Bwana asifiwe jamani. Niliwahi kuona mtu mimi alikuwa na hapa, mimi nafanya maombezi mbalimbali, lakini kuna watu wanakuta na mafaili magumu, Mungu anagoma kumponya. Na anasema mpaka atakapotambua kosa lake nitamponya.
Amina.
Tunaona wengi hawapigi makofi. Mtu mwingine ameanza kusema kumbe ndio maana siponi. Yaweza kuwa. Of course.
Yaweza kuwa ni hivyo kweli.
Of course, yes.
Of course, yes. Unajua kila mtu ana baraza hapa. Yaani ukijikalisha kikao wewe mwenyewe kabisa, panapovuja utapaona. Yaani kila mtu hapa ana wazee wa kanisa, ana baba yake, ana hata kama alishafariki, ila hapo ukimtafuta hapa yupo. Utasikia jambo anakwambia, ila hapa ndipo panavuja, zima hapa. Ndipo utaona mema yanakujia hapa. Na mwingine uongo tu. Na mwingine kuna kahawara tu kalisha kung'ang'ania, hutaki kukaacha. Akikupigia simu, usipokuja nakunywa sumu mimi. Niende yani Mungu ni wa rehema. Alimsamehe Daudi. Hapana. Bwana asifiwe. Ndio.
Naongelea nini?